Mojawapo ya makampuni makubwa ya mawasiliano nchini Marekani, Verizon, inasema inajitathmini kununua kampuni ya internet ya Yahoo baada ya kile kinachoweza kuwa udukuzi mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya udukuzi wa kimtandao kufanyika kwenye kampuni hiyo. Taarifa za wateja wa Yahoo wapatao nusu bilioni ziliibwa mwaka 2014. Kampuni hiyo inaamini kuwa serikali zinapaswa kulaumiwa kwa ufadhili wa udukuzi wa aina hii. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni moja ya majina ya zamani kabisa na yanayofahamika zaidi kwenye internet. Lakini sasa Yahoo imetengeneza historia kubwa zaidi ya wizi kuwahi kushuhudiwa. Kampuni hii ndiyo kwanza imegundua kuwa wadukuzi inaowaita kama waliofadhiliwa na serikali waliingilia mtandao wake mwaka 2014. Data zilizopotea katika udukuzi huu zilihusisha taarifa za akaunti milioni 5. Baadhi ya taarifa zilikuwa za wateja wa BT. Taarifa zilizoibwa ni pamoja na nywila ambazo zilitakiwa kufichwa. Inaonekana hakuna taarifa za benki au kadi za mkopo za benki zilizoibwa. Lakini Yahoo inamshauri yeyote ambaye hajabadili nywila au password tangu mwaka 2014 kufanya hivyo sasa hivi.
Look, everyone should be taking all the same steps that they should be doing with every one of their accounts every day, which is using
Kila mtu ni lazima achukue hatua zile zile ambazo wangekuwa wakizifanya kwa kila mmoja kwenye akaunti yake kila siku, ambazo ni kutumia neno siri au nywila isiyo rahisi kufahamika, kutumia nywila za kipekee na kutumia ambazo si rahisi kubuni kwa urahisi.
passwords, using unique ones, using ones that aren't easily guessable.
Mwezi Julai, Yahoo ilinunuliwa na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Verizon. Lakini mpango huo bado haujatekelezwa na kampuni inasema inafanya tathmini wakati uchunguzi unaendelea. Madai ya Yahoo ni kwamba wadukuzi wanaofadhiliwa na serikali walihusika.
If we look at the result of the hack, the data that's been stolen and the way in which it's being disposed of, it bears more the hallmarks of a classic cybercriminal smash and grab.
Ukiangalia kilichojitokeza kwenye udukuzi, taarifa zimeibwa na jinsi zilivyotupwa baada ya matumizi, zinabeba viashiria vyote vya uhalifu wa kimtandao wa kupata na kukwapua, pata kampuni kubwa, pata taarifa nyingi za kimtandao, kisha ziuze mara moja kwa wingi ili upate kiasi kikubwa cha fedha.
Cybercriminal smash and grab, get a big company, get a big quantity of data and sell.
Bosi wa Yahoo, Marissa Mayer, ni miongoni mwa viongozi wa Silicon Valley wanaolipwa vizuri zaidi. Sasa anakabiliwa na maswali kuhusu kwa nini kanuni za ulinzi wa taarifa wa kampuni zilivunjwa na kwa nini ilichukua muda mrefu kujulikana. Zawadi Machibya, BBC.
Utakuwa na ujumbe wako kuhusiana na swala hilo hapo baadaye kidogo.